Fanya. Chuki huwa haikusogezi kufahamu.
Mm.
Unatakiwa usogee ujue ni nini hasa kilifanya hawa wakaenda. Sasa ninaposikia viongozi hawa wanalalamika kwamba vigezo vilikiukwa na nini, najiuliza hivi ninyi mlifahamu vigezo hivi? Mimi kijana mwananchi wa kawaida nimefuatilia na nikasema jamani, hapa kuna masuala haya yamewekwa hivi, hawa wanasema walionewa, vigezo hivi walivifuatilia. Nitakupa mfano mmoja. Jana na mimi hapa nitakuwa wazi tu, na mimi kwa mfano ukikosea Bwana Kamote, mimi nitakueleza wewe ni rafiki yangu.
Sawa sawa.
Siku mtu mwingine akikosea nitamueleza kwa sauti ile ile, hata kama sio rafiki yangu. Kwa mimi ambaye ni rafiki yangu namueleza ukweli, asikuwa rafiki yangu ninamueleza ukweli pia. Sasa jana nikapata shock kidogo. Shock kwa maana ya kwamba hivi kama taifa tunakwenda wapi? Mimi kama kijana mdogo ambaye Mungu akitupa uhai tutauona umri zaidi, tunatakiwa kujifunza na kupata hamasa kutoka kwa watu wazima wetu leo, watu wetu wa makamo, wazee wetu.
Mm.
Sasa unapoona wazee wanakwenda katika namna isiyofaa, mimi kama kijana na katika imani, kwa mfano, unaambiwa wazee hawa watazame kama wazee, lakini haimaanishi usiwakumbushe pale wanapokwenda katika njia isiyofaa. Nitakupa mfano. Mheshimiwa Sumaye, waziri mkuu mstaafu, huyu amejinasibu muda mrefu kwamba hapendi rushwa, hapendi ubadhirifu, na yeye amekuwa kama vile mhanga vile wa rushwa, ubadhirifu, siasa zinazoendeshwa na matumizi makubwa ya fedha na utajiri, na yeye ni mhanga.
Mm. Mm. Mm.
Juzi juzi hapa, na mimi siku kwa sababu kwa sehemu, kwa sababu ni sehemu na mimi pia ya kurelease hiyo stress yangu, unajua.
Mm.
Juzi juzi hapa akasema CCM ikichagua fisadi nitahama chama hiki. Nikasema mzee huyu mzee ana neno nalisema, na huenda wazee wenzake watamuelewa, lakini isiwe mbaya.
Mm. Wakamuelewa.
Na mimi wazee wangu mnisamee, ninasema haya kama unajua, ukiwa na mambo mengi moyoni ni vizuri ukasema kidogo kidogo machache, unapata kupona wakati mwingine.
Ukasema yaliyotoka.
Mheshimiwa huyu na mimi ninapata heshima kubwa, bahati nazungumza na wazee hawa wakati mwingine. Akanitafuta kipindi fulani akasema, ujambo Polepole. Sijambo, shikamoo Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndio. Sasa mimi nataka kugombea urais. Nikasema ndio. Sasa nimeona wewe unazungumza zungumza huku na huku na hivi na hivi na hivi na hivi, nataka tuwe pamoja kwenye timu hii ya kuhakikisha tunawaletea Watanzania maadili, misingi, tuondoe rushwa na hii desturi isiyofaa.
Mm.
Nikasema jambo kubwa, naomba nitafakari kidogo.
Mm.
Kwa kujitafakari kama siku mbili tatu hivi nikasahau watu kurudi kwake, kwa sababu kweli sikuwa na interest ya kuanza kuingia kwenye mchakato wa kusaidia mtu kutafuta dhamana kwenye Chama cha Mapinduzi. Akanipigia tena, nikamuuliza, sasa mheshimiwa, nina swali moja.
Mm.
Wewe sasa mbona ulikaa kimya kipindi cha katiba? Akasema mimi nilizungumza. Sasa mimi nilikuwepo, nafahamu.
Mm.
Lakini kubwa kubwa kabisa, huu mchakato wa katiba ilikuwa maadili. Maadili ambayo yeye alisema anayasimamia. Kwa nikasema kwa sasa hivi mimi sitashiriki kwenye siasa, nina kazi hii ya kuendelea kuhakikisha tunakumbushana kuhusu masuala ya maadili.
Maadili.
Sasa jana ninaposikia mtu ambaye yeye alisema huyu akichaguliwa yeye atahama CCM, ni yeye Mheshimiwa Sumaye leo amekwenda kwenye chama ambacho sio siri, yule ambaye yeye mwenyewe alimtuhumu ndio amekwenda kuungana nayo.
Nyosha kidole. Lakini hii swala la ndimi mbili anachokisema leo mwanasiasa jukwaani hapa, kwa mfano anavyomzungumzia waziri mkuu mstaafu wa serikali ya awamu ya tatu ndugu Fredrick Sumaye, nakumbuka wakati anazindua anatangaza nia yake katika hoteli ya Hyatt Regency Kilimanjaro ya zamani, aliweka wazi na aliulizwa swali pale na moja kati ya watu waliohudhuria mkutano ule, baada ya kauli zake za nyuma kusema kwamba atakiama Chama cha Mapinduzi kama tu mtu ambaye ana madoa ama ameshawahi kushtumiwa juu ya ufisadi katika nchi hii na hana maadili ya kiongozi na anatumia matumizi makubwa ya fedha, atakiama Chama cha Mapinduzi. Leo tunaona ndio anaenda kwa yule mmoja kati ya watu ambao walionyeshewa kidole na Mboyale. Hii ina tafsiri gani katika siasa zetu sasa tunapoelekea Oktoba 25?
Hii ni muhimu sana Watanzania wakafahamu ya kwamba Tuna utaratibu tumejiwekea wa kuratibu namna ambavyo tunajadiliana na kufikia mwafaka juu ya hatima ya maisha yetu. Na mjadala huu unatokea katika political space, katika wigo wa kisiasa. Na katika siasa tuna taasisi zetu, tuna vyama vya siasa na hivyo. Kwa hiyo ni siasa ndiyo ambayo inatupatia fursa ya kujadiliana chama kimoja na kingine, na sisi kama taifa, kwamba mustakabali wetu, ustawi wetu, maendeleo yetu yaweje. Lakini siasa haipaswi kutendwa katika namna ambayo inagharimu maisha yetu, ukweli wetu na tamaduni, desturi zetu na mambo kama hayo. Kwa hiyo nasema tunashiriki kwenye siasa kuweka mustakabali wetu wa leo na kesho sawa sawa, lakini mtu asigeuze siasa katika gharama ya ukweli na ustawi wetu. Haiwezekani. Leo tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, miaka yote umenieleza ya kwamba kijana simamia misingi, kijana simamia misingi, na msingi mmoja wapo ni kusema kweli, na msingi mwingine hakikisha ya kwamba kama kuna msingi unauamini simamia huo, hata kama hakuna mtu anakuunga mkono. Tazama mimi sasa hivi nimewekwa pembeni, unajua vitu kama hivi, nimewekwa pembeni, kwa hiyo natafuta dhamana ya urais ili nirudishe nchi hii kwenye mistari. Kwa mimi kama kijana, huyu ni mzee ninamtazama kama kioo kwangu, anabadilisha kauli. Na nitasema tena, mimi kuna mzee wangu mmoja tulikuwa naye kule kwenye tume ya mabadiliko ya katiba, Mheshimiwa Profesa Baregu. Huyu ananifundisha mara nyingi kabisa. Akaniambia, Polepole, sikiliza, kugeuza kauli ndiyo kosa kubwa kabisa kiongozi anaweza kufanya. Ukiamini katika jambo, ukajifunza kuhusu jambo, simamia msimamo huo. Mimi kama kijana najifunza kwa mzee wangu. Kipindi fulani yeye anaambiwa na chama chake, lete siri za tume tuzijadili kwenye kamati kuu ya chama chetu. Akasimama akasema kwa katibu mkuu kipindi hicho, na sasa nafikiri hivi, na mimi nichukue siri za kamati kuu nipeleke tume. Ilikawa jambo kubwa kwenye magazeti. Akasema hivi, mimi sitofanya hilo tena, niliapa mimi mwenyewe kwa kwamba mambo ya tume yabaki kuwa ya tume na mambo ya chama yabaki kuwa ya chama, tunafanya kazi ya taifa. Na kama nitaambiwa nichague kati ya nchi yangu na chama changu, nitachagua nchi yangu. Kama kuna kipindi mimi niliguswa kwa kiasi kikubwa kabisa ni kauli hii, simamia misingi na usiwe mtu wa ndimi mbili, kwa kigezo kwamba hii ndiyo siasa. Na nimerudia wakati mwingine, Watanzania wafahamu siasa isiyofaa, nitumie lugha hii na si kwa maana mbaya, siasa ya kihuni, siasa inayokuja kwa sababu ya convenience, yani siasa inabadilika kulingana na hali.
Hali.
Yani siasa inaweza ikakufanya useme uongo ili siasa ikae sawa.
Sawa.
Taifa la Tanzania haliwezi kugharimika kwa mtindo huo. Huwezi kusema leo ninasimamia kuleta mageuzi hapa nilipo, halafu kuna utaratibu hapa, utaratibu huu ukahitimishwa, ikaonekana si wewe utapewa dhamana ila mwenzako, halafu ukasema hapana, mimi sasa misingi ile ile nakwenda kusimamia sehemu nyingine kwa sababu ni mimi sikupewa dhamana hiyo. Siasa safi aliizungumza Mwalimu, haipasi kuwa siasa ya mimi bora, ni mimi tu na si mwingine.
Mwalimu Julius Nyerere.
Ni mimi tutasimamia misingi, kama si mimi siamini misingi hii. Tutakuwa tunapotosha vijana wetu na watoto wetu ambao tunawategemea leo na miaka 50, 100 inayokuja, wawe ndio ishara ya hamasa kwa vizazi vinavyokuja, ya kwamba ukisema hili tumekubaliana, tuna mwafaka wa pamoja, tuna uelewa mmoja na tutalisimamia hilo kwa maslahi mapana ya taifa letu, na inakuwa hivyo.
Labda.